Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Kwa jina kama nilivyotambulishwa awali, naitwa Alhaji Othman Mkambaku. Mimi ni mwenyekiti wa taifa wa taasisi ya Kiislamu inayoitwa Atakwa Charitable ambayo inashughulika na ujenzi wa misikiti, kuchimba visima, madrasa na misaada mingine inayohitajika kwa watu wa kada mbalimbali. Leo tumekuiteni hapa kama alivyotangulia kusema Askofu Bendera, kubwa zaidi ni kulaani mambo haya ya mwenzangu ameita ndoa, lakini mimi niseme mahusiano ya jinsia moja. Lakini haya ni machukizo mbele ya Mungu. Dini zetu sisi zote zimeharamisha jambo hili, na watu ambao wanashiriki mahusiano haya ya jinsia moja ni watu ambao wamelaaniwa. Na katika historia tunafundishwa huko mambo ya Sodoma na Gomora ni maarufu kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ameshaleta maangamizi makubwa, na pengine hata maangamizi yanayoendelea sasa ya matetemeko, mafuriko na majanga mbalimbali huenda yanachangiwa pia na machukizo haya yanayoendelea kufanyika. Lakini mbaya zaidi, kuna baadhi ya mitandao ya kijamii imekuwa ikijihusisha katika kuchochea mambo haya. Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu tunataraji hii mitandao itumike vizuri, kwa sababu haya mambo ni kinyume na maadili, kinyume na dini, kinyume na mila na desturi yetu sisi kama Watanzania. Sasa tunapoona mitandao ya kijamii inaingia katika mambo ya kuchochea mambo haya, kwa kweli mitandao hii tunaiona kwamba ni hatari kwa vizazi vyetu vya sasa na vijavyo. Na mimi nichukue fursa hii kuungana na viongozi wenzangu wa dini kuiomba serikali, hasa mtandao huu wa X ambao zamani ulikuwa ukiitwa Twitter, umekuwa na mambo mengi sana maovu ambao wanayaposti. Na kuna watu fulani wamesema huu mtandao usifungiwe nini, lakini mimi naomba kusema kweli, naiomba serikali, tunaiomba serikali yetu tukufu, tunaliomba bunge, maanake sio swala la kumwachia mtu mmoja, tumwachie rais tu, lakini hata wabunge pia tushirikiane. Mtandao kama huu kwa kweli haustahiki kufanya kazi katika nchi yetu. Ni vizuri ukafungiwa ili uwe fundisho na kwa mitandao mingine itakayoshiriki mambo kama hayo ya kuchafua nchi na kuwachafua vijana wetu, kwa sababu wanataka kutengeneza taifa la watu wa hovyo, kitu ambacho sisi kama viongozi wa dini hatuwezi kukaa kimya. Hivyo naungana na viongozi wenzangu ambao wameshazungumzia jambo hili, kulaani jambo hili na kuiomba serikali, na kila mmoja achukue nafasi yake. Waandishi wa habari, mchukue nafasi yenu kuelezea uchafu huu kwamba ni mbaya, lakini hata madaktari wanaweza kuchukua pia nafasi yao wakaelezea madhara yanayotokana na mahusiano haya ya jinsia moja.
Frank Kakobini Mwangende, mwangalizi wa makanisa ya The Bible Believers Tanzania. Kama walivyosema viongozi wenzangu Bishop Askofu Bendera pamoja na Othman Mkambaku, naunga mkono kabisa kukemea vitendo hivi vya ushoga ambavyo ni usodomi na ni dhambi ya Sodoma na Gomora ambayo inachochewa katika nchi yetu. Nadhani sio Tanzania tu, huko nje kuna chama cha mashoga ambacho kinashinikiza hata mataifa mbalimbali yasipokubali ushoga yasipate misaada. Ni jambo baya sana na naamini kwamba viongozi wetu wa kitaifa, viongozi wetu wa kisiasa ni wacha Mungu, wana hofu ya Mungu, ni watumishi wa Mungu na Mungu ameweka pale kusimamia taifa, na wasisahau hata ile eneo la kiroho kwamba wasipochukua hatua kuna athari kubwa zitalipata taifa. Neno la Mungu linasema katika Mithali 14 mstari wa 34 kwamba haki inainua taifa, lakini dhambi inaleta anguko kwa watu wowote wale.
Wawe wa Tanzania, wawe wa Marekani, uovu tu ukisharuhusiwa basi taifa lile haliwezi kuendelea. Hata mngekuwa na wasomi mnapanga bajeti za maendeleo, kama taifa litatumbukia katika uasi wa kiina wa namna hii, taifa linalomsahau Mungu, Biblia inasema Mungu naye atalisahau, atalitupa. Kwa hiyo jitihada zetu zote za kiuchumi hazitapiga hatua, kwa sababu tumeruhusu Usodoma na Gomora katika nchi, na tusipochukua hatua mapema itakuwa ni vigumu sana. Madhambi haya yakishaota mizizi itakuwa vigumu sana kuzuia. Kwa tunaiomba serikali kwa haraka iwezekanavyo itoe tamko kukemea na kutoa makatazo ya mitandao kama hii kuchochea uovu kama huu. Tunawaomba sana kwamba wasikilize kilio cha Wakristo pamoja na dini mbalimbali kwamba vitendo hivi havikubaliki mbele za Mungu.
Taratibu zinatukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la ushoga la kwenda kinyume na kimaumbile kama ilivyozoeleka, mwanaume kumuingilia mwanaume mwenzie, ni jambo ambalo lilipata ghadhabu kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaugeuza ulimwengu juu chini kwa kuangamiza kila aliyekuwemo katika kipindi hicho. Kwa hivyo kama nilivyosema, vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana, lakini nayo masikitiko makubwa sana kwa chombo cha kimtandao kama vile mtandao wa X au uliokuwa Twitter, ambao sasa unaonekana kushabikia wazi wazi au kueneza wazi wazi elimu ya kwamba ngono na jinsia ya jinsia, yani kuingiliana kwa jinsia moja, swala la ushoga na wanaume kuingiliana wenyewe kwa wenyewe limeonekana kama ni jambo linalotangazwa kabisa, linalotangazwa bila ya aibu ya aina yoyote. Kukumbusha kidini, jambo hilo limepata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini jambo hilo linakiuka maumbile ya maadili ya watu, na hasa hata sisi kwetu maadili ya Mtanzania ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo kwanza ni waase nyie wanahabari, msieneze vitu vichafu namna hii mkaipoteza thamani ya kazi yenu kubwa mlionayo, badala ya kueneza elimu bora inayoweka kwa ufaa wa wanadamu. Lakini pia niombe serikali kama inaweza kudhibiti rushwa, kama inaweza kudhibiti ugaidi, kama inaweza kudhibiti ubadhilifu wa mali, idhibiti pia mitandao inayoonyesha mambo ya X na mwingiliano wa mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanaume kwa mwanamke. Hili jambo ni msingi mkubwa sana, kwa sababu lina tatizo kubwa sana kwa maisha ya viumbe wa leo. Kama nilivyoeleza, mwanadamu maendeleo yake ni kuingiliana kimaumbile. Mwanamke akiingiliana na mwanamume ndio production ya mwanadamu mpya inakuja. Lakini pia jambo hilo linaleta ghadhabu kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad alisema katika mambo yanayosababisha ufakiri mkubwa ni mambo ya ulawiti. Wanaume kuingiliana wanaume kwa wanaume ni jambo linalosababisha umasikini mkubwa katika jamii baada ya kupata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Serikali iko tayari kupokea laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Serikali iko tayari kupokea athari inayoweza kutokana na jambo hilo, Watanzania wote wakiacha shughuli kazi yao na wanaume kushughulika na wanaume wenzao? Serikali iko tayari kupambana na jambo la namna hiyo? Kama haiko tayari, itoe tamko la wazi juu ya jambo la namna hii, lakini inayo mamlaka na inayo nguvu ya kufungia mitandao ambayo inaeneza mambo yanayokiuka maadili ya Kitanzania, maadili ya kibinadamu, lakini pia kukiuka pia maumbile yaliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikuombeni waandishi wa habari, naamini kazi yenu inasambaa kwa kiwango kikubwa sana. Ndiyo hasa ya mimi kukutana na ninyi kukupeni ujumbe huu na niwaoneshe masikitiko yangu kwa moja ya kazi mnayoifanya. Inaweza kuwa ni ninyi au ni wenzenu. Kuna mtandao wa X au ukiitwa Twitter zamani, umekuwa ni wakala mkubwa sana wa kueneza dhana hii iliyopata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu aulani mtandao huu wa X na Twitter, lakini pia auangamize Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu kazi hizi ameziweka katika mamlaka mbalimbali, niombe serikali kupitia mamlaka zake na nguvu ilizonazo kuhakikisha jambo hili halifanikiwi wala halifanyiki sawa sawa, na ikiwezekana kuifungia kabisa, kuondoa katika mitandao ambao vijana wetu, watoto wa kiume na wa kike wanaweza kushuhudia mambo haya.
Mimi naitwa Ndemwilisa Gachocha, ni mwalimu wa chuo cha Ufunuo. Somo langu kubwa ni juu ya kuwafundisha watoto neno la Mungu. Sa pamoja na viongozi wote waliotangulia, mimi niwe na kitu tofauti. Kitu ambacho nataka kusema, Hayo yote yaliyosemwa, watoto wetu wanazungukwa na hayo tuliyoyasema. Sasa nitoe wito kwa wazazi. Jambo la kwanza, katika Biblia tunasoma katika Mithali sura ya 22 mstari wa 6 unasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha atatakapokuwa mzee. Sasa niseme na niwaase wazazi wawalee watoto wao, wakae na watoto wao. Siku hizi watoto, wazazi wengi wanawahesabu watoto kama vitu, si kama watu. Sasa tukae na watoto wetu. Watoto wetu si mavazi, chakula, shule, malazi bora tu. Ni muhimu sana kuwalea watoto wetu. Fahamu mtoto wako anaingia wapi, anatoka wapi, marafiki zake ni wanani, uwafundishe na kuwalea. Pamoja na mitandao yote iliyopo, mzazi we ndio msemaji mkubwa kwa watoto wale wanaokuwa kabla hawajafikisha miaka 18, kuona anaangalia nini, anajifunza nini, marafiki zake ni kina nani. Tuchukue huo wajibu kama wazazi. Lakini mwisho, sisi kama wazazi wa watoto tuwe mfano wa kuigwa. Shule ya kwanza ni wazazi. Asante.
Wa Chuo cha Theolojia cha Kanisa la Ufunuo Tanzania. Naomba niseme kwa ujumla kwamba hili jambo la mambo ya ushoga na mambo haya mengine machafu yote yanatokana na mmomonyoko wa maadili. Kuna tatizo la uadilifu, na kwamba chanzo chake cha mambo haya ni watu kubadilisha na kumuasi Mungu katika maisha yao. Unaposoma kitabu cha Waraka kwa Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 na kuendelea, utagundua kwamba watu waliingia katika uovu, wakamwacha Mungu, hata wakabadili matumizi ya miili yao. Na Biblia inasema Mungu akawaacha katika akili zao kwa sababu walifanya wasiyopasa kuyafanya. Kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, na nikiangalia katika nchi yetu pia mmomonyoko huo upo, na kuna mambo yanatendeka. Ukiacha mambo ya kwa mfano ya haya ya ushoga na mambo ya usagaji, lakini unakuta kwa mfano kuna watu wanawaharibu watoto wetu, wanawafanyia vitendo vichafu. Wakati mwingine mimi nakaa najiuliza, hivi hii sio tamaa? Huyu mtu anamtamanije mtoto? Kuna tatizo mahali, kuna tatizo kubwa mahali ambao kwa kweli inatakiwa likemewe kwa nguvu zote. Na tatizo hili la ushoga, unashangaa unakuta mtu mwanamume anajiita mwanamke, anaolewa na mwanamume mwenzake, na kwa kweli ni tatizo kubwa kubwa sana. Hii mitandao inatumika kuonyesha mambo yanayofanyika nchi nyingine za nje, na watu wanaiga kuiga mambo ya watu wengine, wanaacha maadili ya kitaifa letu, watu kujiheshimu, watu kuishi kama binadamu, watu kumpenda Mungu, watu kufuata sheria za Mungu, watu kuto kumwasi Mungu katika maisha yao. Hili ndilo tatizo kubwa mahali lilipo. Sasa tunafanya nini? Tatizo liko miongoni mwetu, na hata nimegundua wengine, hata kuna wengine sasa wanafanya hayo kwa sababu ya kipato, ili wajipatie mapato, wafanye mambo hayo ya kishoga shoga. Sasa tunafanya nini? Moja, mimi nafikiri kwanza, jambo la kwanza, sisi kama viongozi wa dini tunatakiwa kulikemea kwa nguvu zote, lakini tunaomba viongozi wa taifa letu, wakati mwingine labda si nikakosa, lakini they are not serious enough. Pia wasimame kabisa na kukemea kwa nguvu mambo haya ya kishoga na mambo ya namna hii yaliyo machafu katika taifa letu, kwa sababu yasipokemewa kwa nguvu zote yataliharibu sana taifa letu, na sijui miaka mijayo itakuwaje. Lakini tuombe sio viongozi tu wa serikali, viongozi wa siasa, vyama vya siasa, viongozi wa mahali pengine popote, wachunguze humo ndani kwa ndani, wakati mwingine sio kwa wazi, humo ndani kwa ndani, kwenye mikoa yetu huko ndani, Kuna mashirika mengine yanaendesha mambo haya ya ushoga. Wachunguze, wayaangalie, yasema yakemewe katika taifa letu. Na Mungu atusaidie sisi sote tushirikiane, wale watu wanaoshughulika na mambo ya habari, watu wanaoshughulika na mambo ya kuongoza serikali, watu wanaoshughulika na mambo ya siasa, watu wanaoshughulika na shughuli zozote za mambo ya kidini, tushirikiane kwa pamoja kukemea mambo ya aina hii, na Mungu atunusuru katika tatizo hili na laana hii. Bwana.